Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Naam, Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji kutoka kona zote za sayari dunia. Karibuni tena katika masaa haya mengine, masaa ya mchana saa 8 hadi saa 9:30, tunapoendelea kujifunza mambo matakatifu ambayo Mungu katika hekima yake ametujalia tuweze kuyachambua moja baada ya lingine katika kitabu cha Danieli na Ufunuo, The Daniel and Revelation. Basi karibuni sana kwa namna ya pekee katika siku ya leo, mko nami mwinjilisti Kadebuye nikiwa nawe unayenitazama saa hii katika kitabu cha Danieli na Ufunuo, na tutaendelea pale tulipoishia jana na mchungaji Paul. Jana ulikuwa naye mchungaji Paul akiwa na kijana aitwaye James, lakini leo uko nami. Basi karibu kwa namna ya pekee tuweze kujifunza na kuchunguza mambo makuu ambayo mjumbe wa Mungu katika hekima yake alifunuliwa katika vitabu vya Danieli na Ufunuo, na tutakuwa tunadili bado tuko na Danieli 1 na 2. Danieli sura ya kwanza na Danieli sura ya kwanza na sura ya pili ndiyo tunaendelea nayo. Karibuni katika Danieli 1 sehemu ya pili leo. Jana ulikuwa naye mchungaji katika juzi, ilikuwa juzi, yes. Katika Danieli 1 sehemu ya kwanza. Leo ni Danieli 1 sehemu ya pili. Karibu sana tuende kujifunza mambo makuu ambayo Mungu ameyafunua humu. Lakini tunajifunza katika mtazamo wa kilio kikuu. Tunayahusianisha na SDA ya leo na Israeli ya leo na kuona kwamba vitabu hivi kama mjumbe wa Mungu anavyotuhamasisha sana kujifunza Danieli na Ufunuo, basi tuweze kujifunza na kuelewa nini ambacho Mungu katika hekima yake anahitaji tukifahamu katika siku hizi za mwisho. Basi karibuni sana, na kabla tujaenda mbali ni wasihi tupige magoti tuombe, na baada ya ombi tutaendelea. Basi na tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu mtakatifu uliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote. Asante kwa kuwa nasi, asante kwa kutuongoza, asante kwa kutukomboa pia. Tunaomba uwe nasi saa hii ya kujifunza, ukawe nasi katika roho zetu kwa njia ya Roho yako Mtakatifu, ukitufundisha na kutuongoza kutambua ni nini iliyo kweli. Tusaidie kwa yote Mungu wetu, tuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Kwa jina la Yesu tumeomba, amina. Naam, Danieli 1 sehemu ya pili, fungu la maandiko linasema ni lile lile ulilokuwa nalo jana. Anasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiliwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali mwanadamu, anasema, walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Petro wa pili sura ya kwanza fungu la 19 hadi la 21. Naam, tunaendelea pale tulipoishia jana na mchungaji wetu. Katika mwaka wa tatu wa kutawala kwake Yehoyakimu, neno hili ndilo lililomjia Yeremia katika habari za watu wote wa Yuda katika mwaka wa 4 wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda. Mwaka ule ndiyo mwaka wa kwanza wa Nebukadneza mfalme wa Babeli. Naam, kwa kuwa hamkuyasikiliza maneno yangu, angalieni, nitapeleka watu na kuzitwaa jamaa zote za upande wa kaskazini, asema Bwana. Nami nitatuma ujumbe kwa Nebukadneza mfalme wa Babeli, mtumishi wangu. Nami nitawaleta, anasema nitawaleta juu ya nchi hii na juu yao wakaao ndani yake, na juu ya mataifa haya yote yaliyopo pande zote, nami nitawaangamiza kabisa na kuwafanya kitu cha kushangaza na kitu anasema na kitu cha kuzomewa na ukiwa kwa daima. Na nchi hii yote pia itakuwa ukiwa na kitu cha kushangaza, nayo mataifa haya watamtumikia mfalme wa Babeli miaka 70. Hiyo ni Yeremia 25 fungu la kwanza, la 8, la 9 na lile la 11. Ndugu unayenitazama, kupinduliwa kwa Yerusalemu kulikoandikwa hapa kulitabiriwa na Yeremia. Naomba ukumbuke kitu hicho, na kulitimizwa mwaka wa 606 kabla ya Kristo. Yeremia 25 fungu la 8 hadi la 11 inaeleza. Yeremia anaweka utumwa huu katika mwaka wa 4 wa Yehoyakimu. Danieli mwaka wa 3. Hii tofauti inayoonekana inafafanuliwa na ukweli kwamba Nebukadneza alianza safari yake karibu na mwisho wa mwaka wa 3 wa Yehoyakimu, ambapo Danieli anaweka hesabu, lakini mfalme hakumaliza kutiishwa Yerusalemu mpaka mwezi wa 9 wa mwaka ulipofuata, ambapo Yeremia anahesabu mwaka huo. Bwana Yesu asifiwe. Yehoyakimu sasa, ingawa alikuwa amefungwa kwa kusudi la kupelekwa Babeli, alijinyenyekeza na kuruhusiwa kubaki akiwa mtawala katika Yerusalemu, eneo la utawala wa mfalme wa Babeli. Naam, anasema hii ilikuwa mara ya kwanza Yerusalemu kuchukuliwa na Nebukadneza. Hiyo ni Smith Daniel and Revelation ukurasa wa 19 na ule wa 20. Mambo haya ni historia, lakini tutayajifunza katika mtazamo wa kilio kikuu. Tutayajifunza kama historia iliyowakuta wana wa Israeli, lakini tutayachukua katika Israeli ya kileo, Israeli ya kiroho, kama jinsi ambavyo Ufunuo inaelezea Israeli ya kileo. Danieli huwa mara nyingi inaelezea Israeli halisi ya duniani iliyopita, Lakini Ufunuo mara nyingi inaelezea Israeli ya kiroho ambao ndo Israeli tulio nayo kwa sasa. Mwaka wa tatu wa utawala wa Yehoyakimu ulikuwa mwaka wa 607 kabla ya Kristo. Anasema katika mwaka huu Nebopolasa alishirikiana naye Nebukadneza kama mfalme na kumpeleka kwenye msafara ulioelezwa hapa. Naam, aliondoka Babeli katika sehemu ya mwisho ya mwaka huo, lakini umbali aliyopaswa kusafiri na jeshi lake ulikuwa karibu maili 1000 na hakufika Yerusalemu. Hata hivyo, hadi kuelekea sehemu ya mwisho ya mwaka wa 606 kabla ya Kristo. Ni kwa sababu hiyo kwamba Danieli anatoa tarehe ya kampeni hiyo na Yerusalemu kutoka, anasema kutoka ile ya kutiishwa kwa Yerusalemu, na kwa hiyo hakuna hitilafu katika masimulizi hayo mawili. Ni kitabu fulani kinaitwa Bunch, The Book of Daniel, ukurasa wa 6, anaeleza hayo. Jumbe wa Mungu naye anasema katika kitabu kinaitwa Burnside, Daniel Prophecy Unfold the Future, ukurasa wa 8, anasema Yehoyakimu akawa mfalme mwishoni mwa mwaka. Yeremia anahesabu mwaka huo, Danieli naye anahesabu kuanzia mwaka mpya. Kitabu hicho nilichokuambia ni Burnside, Daniel Prophecy Unfolds the Future, ukurasa wa 8. Karibu ndugu mtazamaji, katika Israeli umechukuliwa utumwani na Waashuri, na kwa nini? Karibu tujifunze kitu hiki kwamba kwa nini Israeli imechukuliwa utumwani na Waashuri na kwa nini ichukuliwe utumwani? Kosa lifanyalo ukiwa ndilo lililofanya wachukuliwe utumwani. Lakini hata SDA ya leo au Israeli ya kiroho, kosa lifanyalo ukiwa litakalosimamishwa hivi karibuni baada ya kuivunja Sabato na kuyageukia mataifa katika kuitunza Jumapili, kosa lifanyalo ukiwa litarudiwa tena, na wasabato wa leo watawasihi watu wao kuacha Sabato takatifu na kuitunza siku ya kwanza. Israeli umechukuliwa utumwani na Waashuri, na kwa nini? Naam, katika mwaka wa 12 wa Ahazi mfalme wa Yuda, Hoshea mwana wa Ela alianza kutawala juu ya Israeli katika Samaria. Akatawala miaka 9, yaani 9. Akafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, ila si kama mfalme wa Israeli waliomtangulia, si kama wafalme wa Israeli waliomtangulia. Naam, naye Shalmanesa mfalme wa Ashuru akakwea juu yake. Hoshea akawa mtumishi wake, akampa kodi. Naam, mfalme wa Ashuru akaona fitina katika huyo Hoshea, kwa maana alikuwa ametuma wajumbe kwa mfalme wa Misri, wala hakumletea kodi mfalme wa Ashuru. Naam, kama alivyofanya mwaka kwa mwaka. Kwa hiyo mfalme wa Ashuru akamfunga, akamtia kifungoni. Na ndipo mfalme wa Ashuru akakwea, anasema katikati ya nchi yote, akaenda Samaria, akauhusulu miaka 3, akauzingira mji ule miaka 3. Katika mwaka wa 9, yaani wa 9 wa Hosea, huyo mfalme wa Ashuru akautwaa Samaria, akawahamisha Israeli mpaka Ashuru. Naam, akawaweka katika hali, anasema akaweka katika Hala na Habori karibu na mto wa Gozani, na katika mji, anasema katika miji ya Wamedi. Anasema yalitukia hayo Kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wametenda dhambi juu ya Bwana Mungu wao aliyewaleta kutoka katika nchi ya Misri, watoke nchi ya mkono wa Farao mfalme wa Misri. Naam, anasema wakawaacha miungu mingine, wakaziendea sheria za mataifa ambao Bwana aliwafukuza mbele ya wana wa Israeli, na sheria za wafalme wa Israeli walizozifanya. Tena wana wa Israeli wakafanya kwa siri mambo yasiyokuwa mema juu ya Bwana Mungu wao. Anasema wakajijengea mahali pa juu katika miji yao yote, kutoka mnara wa walinzi hata katika miji yenye boma. Wakajisimamishia nguzo na maashera juu ya kila mlima mrefu na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Wakafukuza, anasema wakafukiza uvumba huko katika kila mahali pa juu, kama mataifa walivyofanya ambao Bwana aliwafukuza mbele yao. Pendwa mtazamaji, tunapoendelea anasema wakaunda mambo mabaya ili wamkasirishe Bwana. Wakatumikia sanamu ambazo Bwana aliwakataza, akasema msitende jambo hili. Pamoja na hayo, Bwana aliwashuhudia Israeli na Yuda kwa kinywa cha kila nabii na cha kila mwonaji, akisema, geukeni, geukeni na kuziacha njia zenu mbaya, mkazishike amri zangu na hukumu zangu, sawasawa na ile sheria yote niliyowaamuru baba zenu. Nikawapelekea, anasema, nikawapelekea kwa kinywa cha manabii watumishi wangu. Naam, walakini hawakutaka kusikia, bali walifanya shingo zao kuwa ngumu kama shingo za baba zao wasiomwamini Bwana Mungu wao. Naam, wakazikataa sheria zangu na agano lake, naam, alilolifanya na baba zao na shuhuda zake alizowashuhudia. Wakafuata unabii, anasema, wa ubatili, wakafuata ubatili, wakawa ubatili, nao wakaandamana na mataifa waliowazunguka, ambao Bwana katika hekima yake tukufu alikuwa amewaangamiza, wasitende kwa mfano wao. Wakaziacha amri zote za Bwana Mungu wao, wakajifanyizia sanamu za kusubu, yaani ndama mbili, wakafanya na Ashera, wakaliabudu jeshi lote la mbinguni, wakamtumikia Baali. Wakawapitisha watoto wao waume na wake motoni, wakapiga ramli, wakafanya uchawi, wakajiuza nafsi zao wapate kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, hata kumkasirisha. Kwa hiyo Bwana alifanyaje? Anasema akawaghadhibikia Israeli sana, akawahamasisha, akawahamisha tafadhali na uso wake, wala hapana aliyesalia ila kabila ya Yuda peke yake. Wafalme wa Pili sura ya 17 fungu la kwanza hadi la 18 utapata hicho ambacho Mungu alipenda kiandikwe ili kutufundisha sisi tuliofikiriwa na miisho hii ya zamani. Kwa hiyo tunavyojifunza Israeli ya zamani ilivyokwenda Babeli kwa sababu tu ya kumkosea Mungu, lakini pia Israeli ya kiroho, Israeli ya leo, SDA imekwenda tena Babeli kwa sababu ya kuacha nini ambacho Mungu alikitoa kwa waasisi wake, nini ambacho Mungu katika upeo wake wa juu aliwapatia walinzi wake wa siku za mwisho. Hatimaye iko Babeli ikijifurahisha katika Utatu Mtakatifu, ikijifurahisha katika kitchen party za usiku. SDA ikijifurahisha katika kujenga magorofa na masinagogi yasiyokuwa na maana, ikijifurahisha katika uongozi ambao sio mpango wa Mungu, msonge wa madaraka, ikijifurahisha katika machukizo yote. Lakini saa inakuja ambapo hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe. Kuinuka kwa Babeli. Karibu ndugu mtazamaji, tuweze kujifunza kuinuka kwa Babeli. Nabopolasa baba yake Nebukadneza alikuwa jenerali wa Ashuru mnamo mwaka wa 625 kabla ya Kristo. Umedi, Babeli na Misri anasema ziliasi dhidi ya Ashuru. Anasema Nebuzaradani alikuwa anasema alitumwa kuitiisha Babeli. Alifanikiwa sana hata kama thawabu alifanya, anasema hata kama thawabu alifanywa kuwa mtawala wa Babeli na kupewa cheo cha heshima cha mfalme wa Babeli. Naam, sasa mnamo mwaka wa 612 kabla ya Kristo, kumbuka miaka ilikuwa inahesabika kutoka juu kwenda chini. Kwa hiyo 625 ambapo Nabopolasa baba yake Nebukadneza alikuwa jenerali wa Ashuru mnamo mwaka huo. Sasa tunashuka chini kwamba miaka ilivyozidi kwenda, sio ilivyorudi nyuma, ilivyozidi kwenda mbele, maana ilikuwa inapungua. Mnamo mwaka wa 612 kabla ya Kristo, Nebuzaradani aliongoza nchi hizo hizo katika uasi dhidi ya Ashuru. Katika uasi huu Ninawi iliangamizwa. Naam, matokeo yake yalikuwa ni Ashuru kugawanyika katika sehemu tatu, yaani Uamedi ilitawala kaskazini na kaskazini mashariki. Babeli ilitawala Elamu na nchi tambalale zote za Frati na Tiro. Misri ilitawala nchi yote ya magharibi mwa Frati na Afrika Kaskazini. Hii ni historia, lakini hebu tuitazame, ina kitu ndani yake kutuelekeza sisi tulioandikiwa katika miisho ya historia ya dunia. Babeli na Umedi zilifanya mapatano kwa kumwoza binti ya mfalme wa Umedi kwa Nebukadneza. Naam, hicho jambo hilo unaweza ukalipata vizuri katika Burnside, Daniel Prophet Unfolds the Future, ukurasa wa 13, kitabu hicho kinaeleza. Muungano kati ya Babeli na Umedi uliimarishwa kwa kuolewa kwa binti ya mfalme wa Umedi, yaani binti Amuhia, anaitwa Amuhia, naam, na Nebukadneza. Ilikuwa wakati wa mapinduzi haya dhidi ya utawala wa Waashuru ambapo Nebuzaradani aliuteka na kuuharibu Ninawi. Nebuzaradani alitawala kutoka mwaka wa 625 hadi 605 kabla ya Kristo. Katika mgawanyiko wa milki ya Ashuru, mfalme wa Yuda akawa kibaraka wa Misri. Naomba uinoti hiyo. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Wahiti. Kukua kwa mamlaka ya Babeli na tamaa yenye kuongezeka ya ufalme wake na mkuu wa taji, anasema na mkuu wa taji upesi upesi kuliongoza kwenye mgongano na Misri. Farao naye aliyekuwa anaitwa Farao Neko, mfalme wa Misri, aliongoza jeshi kubwa dhidi ya Babeli, akajiunga na Yehoyakimu na Wahiti. Nebukadneza naye alimtuma mwanawe, naam, Nebukadneza pamoja na jeshi. Huyu ni Nebuzaradani alimtuma mwanaye ambaye ni Nebukadneza pamoja na jeshi kubwa dhidi yao, na vita kubwa ikapiganwa huko Karkemishi, mojawapo ya miji mikuu ya Wahiti kwenye ukingo wa Frati. Vita hivi anasema vinaelezwa katika Yeremia 46 fungu la 2 hadi la 6. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na historia hii katika Danieli 1, lakini the way tutakavyoenda mbele, maana tunachambua kitabu chote cha Danieli na Ufunuo. Kwa hiyo huko mbele tutaona nini kinatuhusu leo sisi. Tuanze kwanza na historia. Anasema katika vita hivi vikubwa jeshi la Babeli chini ya Nebukadneza lilishinda, akiwafuata wa Misri kupitia Palestina kuelekea Misri. Nebukadneza alishinda alipokuwa akienda. Naam, sasa alipokuwa akienda, mfalme Neko au Farao Neko alishindwa na kukimbizwa. Anasema pigano moja tu lilimpokonya ushindi wake wote na kumlazimisha kurejea Misri, yaani katika Lenumant. Ukamilifu wa ushindi huo unaoneshwa katika Wafalme wa Pili 24 fungu la 7. Basi mfalme wa Misri hakuja tena kutoka nchi yake, kwa kuwa mfalme wa Babeli alikuwa amemnyang'anya nchi. Anasema tangu kijito cha Misri mpaka mto wa Frati, yote aliyokuwa nayo mfalme wa Misri, anasema ilikuwa ni wakati wa kampeni hii ndipo Nebukadneza alikuja Yerusalemu. Na Danieli sura ya kwanza fungu la kwanza na la pili ilitimizwa. Bwana Yesu asifiwe. Farao Neko alikuwa amemweka Yehoyakimu kwenye kiti cha enzi cha Yuda, na ni kwa sababu alikuwa kibaraka wa mfalme wa Misri, kwamba yeye ni mfalme, yeye anasema yeye na ufalme wake waliadhibiwa. Unaweza ukaipata katika Wafalme wa Pili 23 lile fungu la 34 na 35, lakini pia katika Bunch the Book of Daniel ukurasa wa 3 inaelezwa, pamoja na sehemu ya vyombo vya nyumba ya Mungu. Karibu. Pamoja na sehemu ya vyombo vya nyumba ya Mungu ilikuwaje? Karibu. Anasema kitabu cha Danieli 1 sura ya Danieli sura ya kwanza fungu la kwanza hadi la pili kinaanza na kuharibiwa kwa hekalu la Mungu na Wababeli. Yaani sehemu iliyobaki ya Danieli inashughulikia kikamilifu na hekalu. Inashughulikia kikamilifu na hekalu na watu wa Mungu ambao ni waaminifu kwa mafundisho yaliyojikita katika patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na adui zao wanaopinga patakatifu pa Bwana na huduma zake. Maadui wa Mungu walifanya vita dhidi ya watu wake na patakatifu, yaani haya mawili, yaani watu wa Mungu na patakatifu pake anasema havitenganishwi kabisa katika maandiko. Ukweli huu hauwezi kusisitizwa zaidi. Bila maarifa haya, anasema vitabu vya Danieli na Ufunuo haviwezi kufahamika ipasavyo. Naam, kila kitu katika vitabu hivi viwili hasa kinahusu ukweli wa patakatifu, yaani patakatifu pa mbinguni na patakatifu pa kiroho duniani. Maadui wa Mungu daima wamejaribu kuziharibu pamoja hizo kweli. Hiyo unaweza kuipata katika kitabu kinaitwa Well Konaj, ukurasa wake ni wa 43, au ninaweza nikakutajia spelling moja moja, ni where au where, Konaj, ukurasa wa 43 inaeleza mambo hayo.
Kwa hiyo kama mchungaji alivyowaambia jana, ndugu mnaonitazama saa hii, kwamba Danieli inahusika sana na mambo ya duniani, lakini Ufunuo imekuwa ikihusika direct na mambo ya kiroho au mambo ya kimbingu. Kwa hiyo kama Danieli inasema patakatifu ilihusika sana na patakatifu pa duniani, lakini Ufunuo inahusika sana na patakatifu pa mbinguni au patakatifu pa kiroho. Anasema kulikuwa na nyakati tatu ambazo Wakaldayo walipeleka vyombo vitakatifu hadi Babeli. Nyakati ya kwanza au wakati wa kwanza ni upi? Wakati wa kwanza ulikuwa ni huu. Kwenye kampeni iliyorekodiwa katika kitabu hiki inaeleza. Lakini wakati wa pili ilikuwa ni wakati Yerusalemu ilipotwaliwa mwishoni mwa utawala wa Yehoyakini mwaka wa 597 kabla ya Kristo. Hiyo unaweza kuipata katika Wafalme wa Pili sura ya 24 fungu lake ni la 13. Na wakati wa mwisho ambao vyombo vilichukuliwa ni mwishoni mwa utawala wa Sedekia, wakati mwaka wa 586 kabla ya Kristo, baada ya kuzingirwa kwa muda mrefu Yerusalemu ilitwaliwa na kuharibiwa. Unaweza kuipata katika Wathesalonike, no, Wafalme wa Pili 28 fungu la 9 hadi la 15. Anasema kuharibiwa kwa hazina ya Yerusalemu na majeshi ya Babeli kulikuwa na utimilizo wa unabii wa Isaya uliotangazwa karibu karne moja mapema. Isaya 39 fungu la 6 inaeleza hayo. Lakini pia SDA Bible Commentary Volume 4 ukurasa wa 756 na ule wa 757. Tena masufuria, majembe na mikasi na mabakuli na miiko na vyombo vyote vya shaba, anasema walivyokuwa wakivitumikia, wakavichukua, na mabakuli na vyetezo na mabakuli na mikate, anasema na vinala na miiko na vikombe. Kile anasema kile kilichokuwa cha dhahabu katika dhahabu na kile kilichokuwa cha fedha katika fedha, anasema akamwondoa amili wa askari walinzi. Hiyo utaipata katika Yeremia 52 fungu la 18 na la 19. Inaonyesha jinsi ambavyo walichukua vitu hivyo. Lakini Wayahudi walipoteza vyombo vitakatifu kutoka kwenye hekalu lao kwa sababu walikuwa wameruhusu hazina ya kiroho kuvunja. Anasema hazina ya kiroho, hazina ya kiroho kuvunja kutoka kwenye vyombo vya mahekalu yao ya nafsi. Wakati hazina ya kiroho ya dini ya kweli ilipopotea, anasema upotevu wa hazina yao ya kimwili huenda ukafuata kama adhabu ifaayo. Kitabu kinaitwa Pulpit Commentary Bunch, The Book of Daniel, The Book of Daniel, ukurasa wa 7 kinaeleza kwamba hazina yao ya kiroho waliporuhusu tu ipotee, ndipo Mungu akaruhusu hayo kwamba hazina yao ya kimwili pia ipotee kama adhabu kwao. Basi Yeremia anasema, Yeremia mbele ya makuhani wote wa watu alisema kwamba ilikuwa ni hamu ya dhati ya moyo wake kwamba Mungu atawafadhili watu wake ili vyombo vya nyumba ya Bwana virudishwe na wafungwe, anasema na wafungwa kurudi kutoka Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hili lingefanywa tu kwa sharti kwamba watu watatubu na kuiacha njia yao mbaya na kuelekea utii wa sheria ya Mungu. Ni mjumbe wa Mungu huyo katika Signs of the Times ya tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 1880 anaeleza hayo, ambavyo Alivichukua mpaka nchi ya Shinari. Je, vilikuwa ni vitu gani hivyo karibu vilivyochukuliwa mpaka nchi ya Shinari? Anasema Shinari ilikuwa mojawapo ya majina ya kale ya Ukaldayo au Babeli. Unaweza kuipata katika Mwanzo 11 fungu la 2. Wafalme wa kale hawakuwa na benki za kuweka hazina. Anasema hawakuwa na benki za kuweka hazina. Kwa hiyo walitumia mahekalu ya miungu yao kwa kusudi hilo la kuwekea hazina zao. Waliamini kwamba miungu yao ingelinda mali zao. Hiyo ni Bunch, The Book of Daniel, ukurasa wa 6 inaeleza. Ndani ya nyumba, twende tukaone ndani ya nyumba ya hazina ya Mungu wake. Je, kulikuwa na nini? Naam, Wayahudi walitegemea sana hekalu kuwatetea, ingawa waliendelea na uovu wao. Na sasa ili kuwaonyesha ubatili wa imani hiyo, hekalu linapolwa kwanza. Tazama haki ya Mungu, anasema tazama haki ya Mungu inavyokuwa, kwamba walitumaini hekalu kuwatetea, lakini hekalu Mungu akaruhusu likapolwa kutoka kwao na likaharibiwa, na hakuna jiwe juu ya jiwe lililosalia. Watu wake walikuwa wameleta sanamu za miungu mingine katika hekalu lake, na sasa anaruhusu vyombo vya hekalu kubebwa kwenye hazina za miungu hiyo mingine. Zingatia ndugu unanitazama, wakati watu wanaponajisi vyombo vya patakatifu kwa dhambi zao, ni haki mbele za Mungu kuvitia unajisi kwa hukumu zake. Hiyo ni katika Matthew Honey Commentary inaeleza hiyo kwamba Matthew Honey Commentary inaeleza jambo hilo. Nebukadneza wa Babeli anasema waliabudu miungu mingi ya dhahabu na fedha na ya shaba na ya chuma na ya miti na ya mawe. Danieli 5 fungu la 4. Kulikuwa na miungu mingi 13 mbalimbali, anasema mbali na miungu midogo isiyo na hesabu. Kwa nini basi rekodi haisemi miungu yake badala ya Mungu wake? Unadhani ni kwa nini? Ni kwa sababu Nebukadneza aliamini kwamba alitawaliwa na kuwa chini ya ulinzi wa Mungu mmoja tu ambaye alikuwa rafiki na mfadhili wake wa pekee. Mungu huyu alikuwa nani? Unajua, alikuwa anaitwa Marduk au Bel Morodaki. Haya bwana, aliitwa Marduk au Bel Morodaki. Kufuatia Mungu huyu akamwita mtoto wake wa kwanza wa kifalme, wa kiume ambaye alikuja kuwa mfalme baadaye baada ya kifo chake. Aliitwa Elvin Merodaki. Maandishi anasema maandishi kadhaa yaliyoandikwa na Nebukadneza yanamsifu Merodaki kuwa mkuu wa miungu yake na siri ya mafanikio yake. Merodaki sasa bwana mkuu. Oho, huyu ni Merodaki au bwana mkuu. Anasema ameniteua mimi kuwa mmiliki wa ulimwengu. Anasema amewaweka watu wa dunia katika uangalizi wangu. Hebu na amlinde mfalme Nebukadneza. Alijieleza katika maandishi mengi mengine kuwa mfalme wa Babeli mkuu aliyekwezwa, mwabuduji wa Marduk, mfalme mkuu zaidi, mpendwa wa Mungu Nebo. Huyo ni Merodaki, toto wa Nebukadneza. Kwa heshima ya Mungu huyu, Nebukadneza alijenga hekalu kubwa sana ambalo pamoja na viunga na bustani zake inakadiriwa kuwa na mduara usiopungua maili 8. Anasema katika mojawapo ya maandishi ya mfalme anaiita nyumba ya mbingu na dunia. Alitangaza kwamba aliweka akiba ndani yake Ya fedha na dhahabu na mawe ya thamani sana, na kuweka humo nyumba ya hazina ya ufalme wake. Alisema kwamba anasema hekalu hili la Mungu wake, ndiyo hekalu hili la Mungu wake lilipokea, anasema ndani yake lenyewe kodi nyingi za wafalme wa mataifa na watu wote. Hiyo ni katika Bantu the Book of Daniel ukurasa wa 6 inafunua hayo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hati za Kibabeli anasema hati za kikabari za Babeli mara nyingi hutaja, anasema hutaja hazina za Esagila, hekalu kubwa la Madaki. Sio jambo lisilowezekana kwamba hazina nyingi kutoka Yerusalemu, hasa kama zile zilizotoka kwenye hazina ya kifalme, zilihifadhiwa na zilitazamwa na wageni wengi sana. SDA Bible Commentary inaeleza volume 4 ukurasa wa 757. Je, Mungu wake alikuwa ni nani? Mungu mkuu wa Babeli alikuwa Marduk kama tulivyosema hapo juu, ambaye tangu wakati wa nasaba ya kwanza zaidi ya miaka 1000 mapema, anasema alikuwa amejulikana sana kuitwa Bel, yaani Bwana. Hekalu lake kuu liliitwa Esagila. Anasema katika ua ambamo lilisimama juu yake mnara mkubwa wa hekalu uliokuwa unaitwa Eremenanki. Haya majina. Huo mnara ulikuwa unaitwa Eremenanki, ulikuwa katikati ya Babeli. SDA Bible Commentary Volume 4 ukurasa wa 757 inaeleza hayo. Karibu katika kitu kingine kizuri hapa chini, anasema mwaka wa 598 kabla ya Kristo, kuzingirwa kwa pili kwa Yerusalemu kunatokea. Mara mbili baadaye jiji liliasi, lakini anasema lilitekwa tena na mfalme yule yule na kushughulikiwa vikali zaidi kila wakati uliofuata. Mapinduzi ya pili yalikuwa wakati wa Yehoyakini mwana wa Yehoyakimu, wakati vyombo vyote vitakatifu vilichukuliwa ama kuharibiwa na wakaaji bora zaidi wakapelekwa utumwani pamoja na mfalme wao. Hiyo ni Smith Daniel and Revelation ukurasa wa 20 inaeleza hayo. Yehoyakini sasa, unataka kujua habari zake, alikuwa na umri wa miaka 18. Alipoanza kutawala, akatawala katika Yerusalemu na miezi mingapi? Miezi 3 tu. Na jina la mama yake lilikuwa Nehushta. Nehushta binti Elnathan wa Yerusalemu. Akafanya maovu machoni pa Bwana sawasawa na yote aliyofanya baba yake. Wakati huo watumishi wa Nebukadneza mfalme wa Babeli wakakwea juu ya Yerusalemu, na mji ukahusuliwa au ukazingirwa tena na tena. Na Nebukadneza mfalme wa Babeli akaja juu ya mji na watumishi wake wakauzingira tena. Naye Yehoyakini mfalme sasa huyu mfalme wa Yuda akatoka kwenda kwa mfalme wa Babeli, yeye na mama yake na watumishi wake na wakuu wake na maakida wake. Mfalme wa Babeli akamtwaa katika mwaka wa 8 wa kumiliki kwake. Naam, akafanyaje? Akatoa humo hazina zote za nyumba ya Bwana na hazina za nyumba ya mfalme, akavikata, anasema kwa huzuni kubwa, akavikatakata vyombo vyote vya dhahabu ambavyo Sulemani mfalme wa Israeli alivifanya katika hekalu la Bwana kama Bwana alivyokuwa amesema.
Akawachukua mateka watu wote wa Yerusalemu na wakuu wote wa Yerusalemu na mashujaa wote, hakuacha hata mmoja, watu 10,000 na mafundi wote na wafua chuma wote wakachukuliwa. Akamchukua Yehoyakini mpaka Babeli na mama yake mfalme, anasema na mama yake mfalme na wake za mfalme na maakida wake na wakuu wa nchi, akawachukua mateka kutoka Yerusalemu mpaka Babeli. Wafalme wa Pili inaeleza sura yake ni ya 24 fungu la 8 hadi la 15. Kama anasema, kama niishivyo asema Bwana, ingawa Konia au Yehoyakini mwana wa Yehoyakimu mfalme wa Yuda angekuwa muhuri katika mkono wangu wa kuume, ningekung'oa huko, nami nitakutia katika mikono ya wale anasema ya watu gani? Ya wale wakutafutao roho yako, na anasema katika mikono yao unaowaogopa, na katika mkono wa Nebukadneza mfalme wa Babeli, na katika mkono wa Wakaldayo. Nami sasa nitakutupa wewe na mama yako aliyekuzaa mpaka nchi nyingine ambayo anasema hamkuzaliwa, nanyi mtafia huko. Lakini nchi wanayotaka, anasema wanayotaka kurejea humo hawatarejea. Je, mtu huyu Konia au Yehoyakini ni sanamu iliyodharauliwa, iliyovunjika? Je, yeye ni chombo kisicho na raha ndani yake? Mbona wametupwa nje yeye na uzao wake na kutupwa katika nchi wasioijua? Hayo ni maswali ambayo nimekutangulizia, lakini karibu tuone majibu. Nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa ambaye akiketi katikati, anasema katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Hiyo ni Yeremia 22 fungu la 24 hadi 30. Mungu anaeleza hivyo kupitia nabii Yeremia. Uvumizi, anasema uvamizi wa pili ulitokea mnamo mwaka wa 598 kabla ya Kristo, wakati kundi kubwa zaidi lililohamishwa, miongoni mwao kulikuwa na kuhani kijana Ezekieli ambaye baadaye aliandika kitabu kinachoitwa kwa jina lake Anderson Unfolding Daniel's Prophet, ukurasa wa 14 anaeleza hayo. Karibu mnamo mwaka wa 486 kabla ya Kristo, kuhusuliwa kwa tatu na mwisho kwa Yerusalemu. Yerusalemu inazingirwa tena kwa mara ya tatu na ya mwisho. Karibu tuweze kujifunza vitu vya thamani hapa. Mara ya tatu mara ya tatu ilikuwa chini ya Sedekia sasa, wakati jiji lilipovumilia kuzingirwa na kuogofya, wakati wa kuendelea kwake kwa mwaka mmoja na nusu, wakaaji wa jiji hilo walipatwa na maovu yote ya njaa kali. Hatimaye jeshi na mfalme walijaribu kufanya nini? Kutoroka kutoka jijini, lakini wakakamatwa na Wakaldayo. Maana kumbuka, kuhusuliwa tulijifunza kwamba ni kuzingira, kwa hiyo hakuna nafasi ya kuchomoka tena. Wana wa mfalme anasema waliuawa mbele ya uso wake mfalme, macho yake yakang'olewa, yakatobolewa, naye akachukuliwa Babeli, akiwa hana macho tena. Hivyo ulitimia unabii wa nani? Unabii wa Ezekieli kwamba atachukuliwa hadi Babeli na kufia huko, lakini hatapaona mahali hapo, yaani atachukuliwa Babeli na huku akiwa ametobolewa macho. Ezekieli 12:13 unaweza ukaitazama. Ezekieli sura ya 12 fungu la 13 linaeleza hayo. Mji wa hekalu, anasema mji na hekalu viliharibiwa kabisa wakati huo, anasema na wakazi wote wa nchi hiyo isipokuwa wakulima wachache tu walichukuliwa mateka hadi Babiloni au Babeli mwaka wa 586 kabla ya Kristo. Huyo ni Smith Daniel and Revelation ukurasa wa 20 inaeleza hayo. Ni mwaka ulio, anasema ni mwaka ulipokwisha, na mwaka ulipokwisha ule sasa, Mfalme Nebukadneza akatuma watu kufanya nini? Akamleta Babeli pamoja na vyombo vilivyo bora vya nyumba ya Bwana. Akamtawaza Sedekia, naam nduguye Yehoyakini, awe mfalme juu ya Yuda na Yerusalemu. Sedekia sasa habari zake ni hizi. Alikuwa na umri wa miaka 21 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 11 katika Yerusalemu. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Akafanya mabaya machoni pa Bwana Mungu wake, wala hakujinyenyekeza mbele ya Yeremia nabii aliyenena kwa kinywa cha Bwana. Naye pia akaasi Sedekia dhidi ya mfalme Nebukadneza ambaye alikuwa amemwapisha kwa Mungu. Tena wakuu wote wa makuhani na watu walifanya makosa sana kwa kufuata machukizo yote ya mataifa. Anasema akainajisi nyumba ya Bwana aliyoitakasa katika Yerusalemu. Bwana Mungu wa baba zao akatuma kwao kwa mikono ya wajumbe wake, akiondoka mapema, anasema akiondoka mapema na kutuma, kwa sababu aliwahurumia watu wake na makao yake, bali waliwadhihaki wajumbe wa Mungu na kuyararua maneno yake na kuyadharau maneno yake, lakini pia na kuwatukana manabii wake, hata ikawa hasira ya Bwana juu ya watu wake, hata kusiwe na dawa. Bwana akisha kukathirikia wewe, akisha kupatia pigo, je, dawa yake utaipata wapi? Hakuna dawa, maana Mungu ndiye mkuu wa yote, ndiye mwenye hekima yote na mwenye enzi yote. Kwa hiyo akaleta juu yao mfalme wa Wakaldayo ambaye aliwaua vijana wao kwa upanga katika nyumba ya patakatifu pao, wala hakuwahurumia kijana wala msichana wala mzee wala aliyeinamia kwa uzee. Akawapa, anasema akawapa yote mikononi mwake, na vyombo vyote vya nyumba ya Mungu, vikubwa kwa vidogo, na hazina za nyumba ya Bwana, na hazina za mfalme na za wakuu wake. Haya yote akayaleta Babeli. Wakaiteketeza nyumba ya Mungu, wakaubomoa ukuta wa Yerusalemu uliokuwa unang'aa sana kwa dhahabu zake, na kuviharibu vyombo vyake vyote vilivyo bora. Angalia Mambo ya Nyakati wa Pili 36 fungu la 11 hadi 19 inaeleza hayo. Hekalu lilikuwa linang'aa sana. Wayahudi katika enzi zao wanamwambia Kristo, tafadhali tazama jengo linavyong'aa, tazama hekalu letu lilivyokuwa zuri. Akawaambia, nyie hamuyaoni haya yote, halitasalia jiwe hata juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Likatimia mnamo mwaka huo.
Anasema huu ulikuwa ni uhusuliwaji au kuzingirwa wa kutisha zaidi wa historia ya mji, isipokuwa ule wa Tito wa mwaka wa 70 baada ya Kristo. Kuzingirwa kulidumu kwa miaka miwili na kutokeza, anasema na kutokeza njaa mbaya sana. Bunch Book of Daniel 40, ukurasa wake ni wa 4, unaeleza hayo. Matokeo ya kuhusuliwa kwa mara ya tatu, yaani ulimwengu katika giza. Matokeo ya kuhusuliwa kwa mara ya tatu, yaani ulimwengu katika giza. Karibu tujifunze kitu hapa. Anasema ndipo mfalme wa Babeli akakwea, na baada ya kuzingirwa kunakoogofya tangu mwaka wa 9 au wa 9 wa Sedekia hata mwaka wa 11, mji ukatawaliwa kwa sababu ya njaa. Kwa maana inaonekana kuwa vinginevyo ilikuwa karibu kutoingiliwa. Anasema kisha Nebukadneza akawaua kwa upanga bila kutofautisha umri wala jinsia. Sehemu kubwa ya watu wa Yerusalemu akaichoma. Akaichoma kwa nini? Akaichoma kwa moto nyumba ya Mungu na nyumba ya mfalme na nyumba zote za wakuu na nyumba zote za Yerusalemu. Akazibomoa kuta zote za Yerusalemu pande zote. Wale walioponyoka upanga aliwapeleka mateka Babeli. Mambo ya Nyakati wa Pili 36 inaeleza, lakini Yeremia 52 pia inaeleza kwamba mji ulitawaliwa kwa sababu ya njaa. Leo hii unavyoona Bill Gates pamoja na rais wa Marekani wanaeleza kwa furaha wasiokuwa na uoga kwamba tunaleta kirusi, tunaleta ugonjwa ambao ni zaidi ya korona, kwamba watu mjiandae kukaa ndani, msifanye chochote, mkae karantini ili msiugue. Je, matokeo yake yatakuwa ni nini? Lengo ni kuleta njaa au kuhusuru mji, kuhusuru dunia, na hatimaye utawala mwingine wa kuleta Sunday law uweze kutimia, au utawala mwingine wa kuleta dini mpya kwa lugha nyepesi uweze kutimia. Lakini wameona shabaha nzuri ni kuleta njaa au kuleta ugonjwa utakaosababisha watu kukaa ndani na hatimaye njaa. Dunia yetu ipo katika miisho, iko katika miisho kabisa. Kwa hiyo ni wakati wa kuchangamka na kukesha na kuzisafisha taa zetu, maana Kristo yupo milangoni. Na unapoambiwa ugonjwa utakuwa mwaka 2025, sio mbali, sio mbali, ni siku chache zimesalia. Kwa hiyo tujiandae kusimama katika kipindi cha taabu. Hivyo anasema mjumbe wa Mungu ndiye anasema hivyo, Yerusalemu ilifutwa kabisa kwenye ramani ya dunia, wala maangamizo haya ya kutisha ya kila kitu kilichoupa mji uwepo inaonekana kuwa kipimo kamili cha msiba uliokuwa umeujia. Naam, haukuwa umekoma kuwako tu, bali haki yake ya kuwepo tena ilikuwa kwa makadirio ya mfalme wa Babeli. Anasema waliopotezwa na uhai na uasi wa wakazi wake na mapendekezo yake yote ya pekee kama sehemu kuu kabisa ya ibada ya miungu, anasema ya ibada ya Mungu juu ya nchi, ingezimwa milele, ingezimwa milele. Tumaini moja pekee lilikuwa limesalia. Tumaini gani? Na hili lilipatikana katika neno la kinabii. Yaani aliye juu zaidi alikuwa ameahidi kwamba baada ya miaka 70, naam, ya utumwa wa Babeli, angeingilia kati kwa ajili ya ukombozi wa watu wake, na hata akamwita kwa jina lake Koreshi, naam, mfalme wa Uajemi, kuwa ndiye atakayeweka msingi wa kazi ile kubwa na kuanzisha mlolongo wa matukio ambayo yangekamilisha urejesho wao kamili.
Yeremia 25 inaeleza fungu lake, Yeremia 25, lakini pia Yeremia 29 na Isaya 13, Isaya 14 na Isaya sura ya 45 inaeleza. Lakini pia kuna kitabu kinaitwa Andrews The Commandment to Restore and to Build Jerusalem, ukurasa wa 13 na wa 14 inaeleza hayo. Ibada za hekalu katika Yuda zilikuwa nuru ya ulimwengu kama ilivyokuwa katika SDA leo. Ibada zake zilikuwa ni nuru kwa ulimwengu. Nyimbo zake zilivyokuwa zikipigwa miaka ya nyuma ilikuwa ni nuru kwa ulimwengu. Watu wake walivyokuwa wakivaa, watu wake walivyokuwa wakiongea, mambo yote yalivyokuwa yakiendeshwa ilikuwa ni nuru kwa ulimwengu. SDA kama Yerusalemu ilivyokuwa ni nuru kwa ulimwengu. Lakini kama walivyoasi Yerusalemu, hatimaye Yerusalemu ya kiroho pia imekwisha kuasi. Je, nuru itatoka wapi? Ninyi mnaoshika vyombo vya Bwana, mnaoendelea kusimama na kweli zote, ni saa ya kuwaamsha wanawali wapumbavu waliosinzia. Ni saa ya kuwaamsha ili watengeneze taa zao. Kwa hiyo unapoona tunakuletea ujumbe wa kila siku saa 11, endelea kufuatilia na masomo pia yaliyopita ili uweze kuamka. Yaani ibada hizo zilionyesha Injili, zilionyesha mpango wa uokovu. Sasa hekalu lilikuwa limetoweka kabisa. Shetani aliingiza ulimwengu katika giza, katika enzi ya giza ya miaka 70. Lakini Mungu angefanya kazi, asingeishia hapo. Angefanya kazi kupitia watu mmoja mmoja katika Babeli, mji mkuu wa giza wa ibada ya sanamu, kuweka nuru ya kweli iking'aa. Waisraeli waliletwa kuwa chini ya Babeli na kutawanywa katika nchi za makafiri. Katikati, anasema katika dhiki, wengi walifanya upya uaminifu wao kwa agano lake. Walipokuwa wakitundika, anasema wakitundika vinubi vyao kwenye mielebi na kuomboleza kwa ajili ya hekalu takatifu lililoharibiwa, nuru ya ukweli iliangaza kupitia kwao na maarifa ya Mungu anasema yakaenezwa tena kati ya mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Na mifumo ya kipagani ya kutoa kafara ilikuwa ni upotoshaji kwa mfumo ambao Mungu katika upendo wake na hekima alikuwa ameuweka. Na wachungaji wengi wa kweli wa ibada za kipagani walijifunza kutoka kwa Waebrania. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya huduma iliyowekwa na Mungu, na kwa imani wakaipokea ahadi ya Mwokozi Yesu Kristo. Wengi wa waliohamishwa waliteswa, sio wachache waliopoteza maisha yao, walikuwa ni wengi, kwa sababu ya kukataa kuidharau, na kuivunja Sabato na kushika sikukuu za kipagani. Waabudu sanamu walipoamshwa ili kuivunja ile kweli, Bwana aliwaleta watumishi wake uso kwa uso na mfalme na watawala, ili wao na watu wao wapate nuru. Bwana Yesu asifiwe. Mungu baada ya muda mrefu anasema baada ya muda mrefu wa mfalme wa wafalme wakuu zaidi waliongozwa kutangaza ukuu wa Mungu ambaye mateka wao wa Waebrania walimwabudu. Mateka wao, yaani Waebrania, walimwabudu. Huyo ni mjumbe wa Mungu Ellen White katika The Desire of Ages ukurasa wa 28 anaeleza hayo. Tukamwone Nebukadneza alimhurumia Yeremia. Alimhurumia kwa kusema, basi Nebukadneza mfalme wa Babeli akampa Nebuzaradani amri ya askari walinzi. Alimpa habari gani?
Habari za Yeremia akisema kwamba mtwae, mtwae tafadhali, ukamwangalie, wala usimdhuru, bali umtendee kama atakavyokuambia. Yeremia 39:11 na fungu la 12 pia inaeleza kwa nini Yerusalemu iliharibiwa. Inaweza kawa ni swali lako pia, lakini kabla hata tujaenda mbali, tunajua kwamba iliharibiwa kwa sababu ya kutenda dhambi machoni pa Bwana, kwa sababu ya kumkasirisha Mungu, kwa sababu pia ya kuvunja Sabato. Na amri na amili wa askari walinzi. Twende tukaone kwa nini iliharibiwa Yerusalemu. Na amili wa askari walinzi, yaani Nebuzaradani, huyu amili huyu akamtwaa Yeremia akamwambia, je, Bwana Mungu wako amenena mabaya juu ya mahali hapa? Sasa Bwana ameyaleta na kufanya kama alivyosema, kwa sababu mmemtenda Bwana dhambi, wala hamkuitii sauti yake. Kwa hiyo neno hili limewapata ninyi. Yeremia 40 fungu la 2 na la 3. Huu uharibifu wa Yerusalemu ulikuwa tu kilele, the climax, kilele au the high point cha matukio ambayo yalianza miaka mingi kabla. Ili kuthamini kilele hiki, ni muhimu tujifunze sababu zilizosababisha, kwa kuwa sababu hizo lazima tujifunze kwa kuwa zinaeleweka. Kwa kuwa utumwa wa Yuda ni somo la kitu kwa watu wa kizazi cha mwisho. Ni somo la kitu, ni somo la muhimu. Somo la Yuda ni somo la muhimu na lina kitu kizito kwa kizazi cha watu wa Mungu wa mwisho. Ni muhimu mara mbili kwamba tufuatilie uhusiano kati ya sababu fulani na matokeo yake. Mungu alikuwa na lengo katika kuliita taifa la Kiyahudi kujitenga na mataifa mengine yote ya ulimwengu. Ilikuwa ili watu wake, watu wa Mungu, waweze kusimama mbele ya ulimwengu kama wabeba nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa SDA tena waliitwa kama wabeba nuru katika mavazi yao, wawe wabebe nuru ya Kristo katika maneno yao, katika ibada zao, katika nyimbo zao, hata katika mfumo wao wa uongozi. Waliitwa kama wabeba nuru katika ulimwengu, lakini yote yamezikwa shimoni na kukanyagwa kwa miguu yao. Kama taa iliyowekwa juu ya kilima, Israeli ilipaswa kutuma miale ya nuru kwa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mpango wa elimu uliofahamishwa kwa Israeli kupitia kwa manabii wake ulikuwa njia ya kuiweka nuru hiyo ikiwaka na sio kuzimika. Mpango huu ulitolewa na Mungu anasema ulipuuzwa. Nuru kama mshumaa ulionyimwa oksijeni au hewa safi na ya uzima, anasema ilikuwa giza. Kisha ilikuwa kwamba taifa lilikandamizwa pande zote na adui. Naam, kuna msemo ambao unapendwa kusemwa sana katika Kiebrania unaosema kwamba Yerusalemu iliharibiwa kwa sababu elimu ya watoto wake ilipuuzwa. Yerusalemu iliharibiwa kwa sababu elimu ya watoto wake ilipuuzwa. Unabii wa Danieli na historia inayohusiana huthibitisha ukweli wa kanuni hiyo. Inaweza kuongozwa na kuongezwa kwamba Wayahudi walirudishwa Yerusalemu kwa sababu ya elimu ifaayo ya wavulana wachache wa Ebrania. Huyo ni Heskel, Story of Daniel and the Prophets. No, Heskel, Story of Daniel the Prophets.
Ukurasa wa 14 na wa 15 anaeleza hayo. Musa anaonya. Wakati wa Musa naye alionya kitu hapa, anasemaje? Kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote, kwa hiyo utawatumikia adui zako. Yes. Atakao waleta Bwana juu yako kwa njaa na kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote, nawe anasema naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako. Atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako hata atakapokwisha kukuangamiza. Bwana atakuletea, anasema atakuletea taifa juu yako kutoka mbali, kutoka ncha ya dunia, kama arukavyo tai, taifa usilolifahamu ulimi wake, taifa lenye uso mkali, ambalo haliangalii uso wa mzee wala halipendelei kijana. Unaweza ukaipata katika Kumbukumbu la Torati 28 fungu la 49 hadi 50. Shikeni basi maneno ya agano hili myafanye, ili mfanikiwe katika yote mfanyayo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema asiwe mtu katikati yenu mume wala mke wala jamaa wala mtoto wala kabila ageukae, anasema ageukae moyo wake leo amwache Bwana Mungu wetu kwenda kuitumikia miungu ya mataifa hayo. Lisiwe katikati yenu shina lizalo uchungu na pakanga. Ikawa asikiapo maneno ya laana hii, anasema ajibarikie mtu huyo moyoni mwake na kusema, nitakuwa katika amani nijapotembea katika upoteo wa moyo wangu kwa kuangamiza mbichi na kavu. Bwana hatamsamehe mtu huyo, lakini wakati huo hasira ya Bwana na wivu wake vitafuka, anasema vitafuka moshi juu ya mtu yule, na laana yote iliyoandikwa katika kitabu hiki itamkalia juu yake, na Bwana atalifuta jina lake chini ya mbingu. Bwana atamtenga kwa uovu kutoka kabila zote za Israeli kwa laana zote za agano lililoandikwa katika chuo hiki cha Torati. Na kizazi cha baadaye anasema wanenu au watoto wenu watakaoinuka baada yenu, na mgeni atakayekuja kutoka nchi ya mbali, watasema watakapoyaona mapigo ya nchi ile na magonjwa aliyoitia Bwana, ya kuwa nchi yake nzima ni kibiriti na chumvi na kuteketea, anasema haipandwi wala haizai wala nyasi hazimei humo wala hazioti. Anasema kama mapinduko ya Sodoma na Gomora, Adam na Adma, huyo ni Adma na Seboimu katika nchi hizo anasema aliyoipindua Bwana kwa ghadhabu yake na hasira zake. Mataifa yote watasema, mbona Bwana ameifanyia hivi nchi hii? Ni nini maana hasira? Anasema ni nini maana yake hali ya hasira hizi kubwa? Wanaweza watajiuliza hivyo. Ndipo watakaposema watu, ni kwa kuwa waliacha agano la Bwana Mungu wa baba zao. Kuna hasara katika kuacha maagizo ya Mungu alilofanya nao hapo alipowatoa katika nchi ya Misri, wakaenda wakatumikia miungu mingine, Wakaiabudu miungu wasioijua asiyowapa yeye. Ndipo akawafanya ndipo ikawashwa hasira ya Bwana juu ya nchi hii kwa kuleta juu yake laana yote iliyoandikwa katika kitabu hiki. Bwana akang'oa, anasema akawang'oa katika nchi yao kwa hasira na ghadhabu anasema na makamio makuu, akawatupa waende nchi nyingine, kama vile leo, kama vile leo, kama vile leo. Mambo ya siri ni ya Bwana. Anasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Kumbukumbu la Torati 29 fungu la 9 na la 18 hadi la 29 linaeleza. Kwa hiyo mambo yaliyofunuliwa, ndugu mnaonitazama, ni ya kwetu na watoto wetu milele. Bwana amesema usiue, hilo limefunuliwa ni la kwako na watoto wako milele. Bwana amesema usizini, hilo limefunuliwa ni la kwako na watoto wako milele. Bwana amesema usiwaabudu miungu mingine. Mungu amesema ikumbuke siku ya Sabato. Hayo ni ya kwetu na watoto wetu milele. Kwa hiyo maadamu yamefunuliwa, tunapaswa kuyashika na kuyafuata. Lakini msiponisikiliza wala hamtaki kuyafanya maagizo hayo yote, nami nitaifanya miji yenu iwe magonjwa, iwe maganjo au magofu, na mahali penu patakatifu nitapatia ukiwa, wala anasema sitasikia harufu ya manukato yenu yapendezayo. Nami nitaitia mioyo, anasema nitaitia hiyo nchi ukiwa, na adui zenu watakaokaa huko wataistaajabia. Nanyi nitawatapanya, anasema nitawatapanya tapanya katika mataifa, nami nitaufuta upanga nyuma yenu, na nchi yenu itakuwa ni ukiwa na miji yenu maganjo. Hapo ndipo nchi itakapozifurahia sabato zake. Kwamba hawa watu walishindwa kuitunza sabato, lakini Mungu katika hekima yake anaradhimika kuwapiga viboko kwanza, kuwapeleka utumwani na kuwarudisha tena. Anasema hapo ndipo nchi itakapofurahia sabato zake, wakati itakapokuwa hali ya ukiwa. Naam, nanyi mtakapokuwa katika nchi ya adui zenu, ndipo nchi itakapopumzika na kuzifurahia sabato zake. Walawi 26 fungu la 14 fungu la 31 hadi 34 inaeleza onyo kwa Solomoni. Karibu tuweze kuona Solomoni onyo alilolipata. Anasema ni wewe ukienda mbele zangu kama alivyokwenda Daudi baba yako, kwa ukamilifu wa moyo wote na kwa adili, kufanya hayo yote niliyokuamuru na kuzishika sheria zangu na hukumu zangu, ndipo nitakapoifanya imara, anasema, kiti cha ufalme wako juu ya Israeli milele. Kama nilivyomwadhibu, anasema kama nilivyomwahidi Daudi baba yako, nikisema hutakosa kuwa na mtu, anasema hutakosa kuwa na mtu wa kukaa katika kiti cha enzi cha Israeli. Bali mkigaili mkaacha kunifuata, ninyi na watoto wenu wote, msisikilize, anasema msizishike sheria zangu na amri zangu nilizoziweka mbele yenu, tena mkienda na kuitumikia miungu mingine na kuiabudu miungu ya Utatu Mtakatifu hiyo, basi nitawakatilia, anasema nitawakatilia Israeli mbali na nchi hii niliyowapa na nyumba hii niliyoitakasa kwa jina langu, nitaitupilia mbali na macho yangu, na Israeli watakuwa mithali na neno la tusi katika mataifa yote. SDA Baada ya kuasi imekuwa mithali na tusi katika madhehebu yote au katika mataifa yote. Maana ilikuwa na jina zuri, lakini leo hii inaitwa muasi mkuu. Leo hii inaitwa Babeli. Leo hii inaitwa Dangulo. Leo hii inaitwa washupavu wa dini au wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi tu. Leo hii jina limeharibika, linaitwa association tu, sio mji wa Mungu tena. Linaenda mbali, linaitwa nabii wa uongo. Kwa nini? Kwa sababu tu mmeyakataa maagizo ya Bwana. Na ijapokuwa nyumba hii imetukuka namna hii, lakini kila apitaye anasema atastuka na kuizomea, nao watasema, kwa nini Bwana ameitenda nchi hii na nyumba hii mambo haya? Na watu watajibu watasema, kwa sababu walimwacha Bwana Mungu wao aliyewatoa baba zao katika nchi ya Misri. Naam, anasema wakashikamana na Utatu Mtakatifu, wakashikamana na miungu mingine na kuiabudu na kuitumikia. Basi ndiyo sababu Bwana ameleta mabaya haya yote juu yao. Wafalme wa Kwanza 9 fungu la 4 hadi la 9 inaeleza udhoefu. Twende tukaone uzoefu wa Hezekia na Manase. Yapata miaka 100 tu kabla ya siku za Danieli, Hezekia alikuwa mfalme wa Yuda. Baada ya kutawala kwa miaka 13 alikuwa karibu kufa. Naam, lakini alimsihi Mungu amuongezee maisha marefu. Hii ilifanyika na miaka 15 iliongezwa. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme alipopona mfalme alitembelewa na mabalozi kutoka Babeli. Angalia alichokifanya. Aliwaonesha hazina zake zote. Walikuja kusikia habari za Mungu mwenye nguvu aliyemponya na kumwongezea miaka 15, ambaye angeweza kuponya magonjwa ya kufisha, lakini aliwaonyesha hazina ya dunia tu, hakuwaonyesha Mungu mtakatifu aliyemponya. Anasema alipoteza nafasi ya kuwapa hazina ya mbinguni. Ndipo Hezekia akaja, anasema ndipo ukaja ujumbe kutoka kwa Mungu kwa mkono wa nabii Isaya ukisema, tazama siku zinakuja kwako Hezekia, ambazo kila kitu kilichomo nyumbani mwako Hezekia kitachukuliwa mpaka Babeli. Hakuna kitu wala kitu chochote kitakachosalia. Pia wakati huo huo aliambiwa kwamba wazao wake wangekuwa matowashi katika jumba la mfalme wa Babeli. Hapa ilionyeshwa utekwaji wa siku za usoni wa jamii ya Waebrania. Unabii uliwekwa kwenye kumbukumbu na kurudiwa tena na tena na tena, na akina mama wa Kiyahudi walipokuwa wakiwafundisha watoto wao, je, mwanangu lazima awe mateka katika makao ya mfalme wa mataifa? Basi anasema acha nimzoeze hivi kwamba atakuwa mwaminifu kwa Mungu wa baba zake. Kulikuwa na akina mama wengi sana ambao waliacha kufikiria kwa urahisi, na historia ya maisha ya wana wao imeandikwa ili kutufundisha. Miaka 3 tu baada ya maisha yake kuokolewa, mwana wa Hezekia alizaliwa. Bila kujali unabii wa karibuni, Hezekia mfalme na mke wake aliitwa Hefziba walishindwa kumfundisha kijana Manase njia ya kweli. Alikuwa na umri wa miaka 12 tu alipokuja kwenye kiti cha enzi, lakini kama angefunzwa kumcha Bwana Mungu muumbaji, hangechagua ibada ya makafiri.
Kristo anasema, Kristo kijana katika umri ule ule alitatua sio tu hatima yake mwenyewe bali hatima ya ulimwengu mzima, akiwa na umri wa miaka 12, akiwa amesimama kando ya hekalu la Yerusalemu. Kazi yake ya wakati ujao ilifunguliwa mbele yake, naye akakubali utume wake aliyouweka. Kwa nini alifanya hivyo? Kwa sababu ifuatayo. Mariamu mama yake alikuwa amemfundisha kwamba utumishi wa moyo kwa Mungu ulikuwa furaha yake kuu. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi wenye watoto, ni wajibu wenu pia. Manase aliamua kupendelea miungu ya mataifa. Alifanya maovu machoni pa Mungu, na kwa ajili ya dhambi za Manase ukaja utekwaji wa Yuda. Kwa sababu ya dhambi za Manase, utekaji wa Yuda ukaja. Dhambi ya mtu mmoja, taifa zima likatekwa na kupelekwa utumwani. Dhambi za viongozi wa Babeli leo, dhambi za viongozi wa SDA, taifa zima limenajisiwa. Mfumo mzima wa kanisa umetemwa kutoka mikononi mwa Mungu. Anasema katika umri wa miaka 12 Kristo alifanya uamuzi ambao uliokoa ulimwengu. Katika umri huo Manase alichagua njia ambayo ilileta uharibifu kwa taifa. Katika malezi ya mtoto, wewe unayenitazama, katika malezi ya mtoto wako, wewe ni Hepzibah au ni Mariamu? Hilo ni swali ambalo unatakiwa ujiulize leo hii. Bwana akanena kwa kinywa cha watumishi wake manabii akisema, kwa sababu Manase mfalme wa Yuda ametenda machukizo haya na kufanya maovu kuliko yote waliofanya Waamori waliomtangulia, akawakosesha. Anasema akawakosesha Yuda kwa vinyago vyake huyu Manase. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli mtakatifu sana asema hivi: tazama, tazama, ninaleta mabaya juu ya Yerusalemu na Yuda. Kwa nini? Kwa sababu ya Manase. Hata kitu, anasema hata kila mtu asikiaye masikio yake yote yatawasha hayo mabaya ambayo yatakuja juu ya Yerusalemu na Yuda. Nami nitayanyosha juu ya Yerusalemu, kwamba anasema nami nitanyoosha juu ya Yerusalemu kamba ya Samaria. Anasema hapo juu kwamba ataleta mabaya ambayo kila atakayeyasikia masikio yake yatawasha. Ni mambo ambayo yanatokea leo katika SDA, ndugu unayenitazama. Kuna mambo ambayo nilikuwa nikiyasikia mpaka masikio yanawasha na kukaa kimya bado yananiumiza. Ni lazima niyaseme mchana mchana. Kwa mfano, kanisa moja liko Morogoro, mzee wa kanisa, kiongozi na ninamfahamu, anadiliki kutongoza mabinti waimbaji. Ni mambo ambayo ukiyasikia hadi yanawasha. Viongozi wa juu, mambo yenu ni makubwa, hata mengine siwezi kuyasema mahali hapa. Lakini wengine katika hekima zao za kidunia, wakubwa wakuu, viongozi, wanadiriki kutengeneza ugonjwa ambao utaangamiza taifa zima. Lakini neno la Bwana litasimama imara. Your days are numbered, or your days are counted. Siku zako zimehesabiwa. Nami nitanyoosha juu ya Yerusalemu kamba ya Samaria na timanzi ya nyumba ya Ahabu. Nami nitaifuta, anasema nitaifuta Yerusalemu kama vile mtu afutavyo samahi, na kuifuta na kuipindua. Nami nitawaacha mabaki ya Uria, anasema nami nitayaacha au nitawaacha mabaki ya urithi wangu.
Remnant, na kuwatia katika mikono ya adui zao, nao watakuwa mawindo na nyala za adui zao wote. Na kwa sababu wamefanya yaliyo maovu machoni pangu na kunikasirisha tangu siku ile baba zao walipotoka Misri hata leo. Tena na tena Manase alimwaga damu nyingi sana isiyo na hatia, hata alipoujaza Yerusalemu toka upande huu hata upande mwingine, hata upande mwingine, zaidi ya dhambi, anasema zaidi ya dhambi yake aliyowakosesha Yuda kwa kufanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Wathesalonike wa pili 21 fungu la 10 hadi la 16 linaeleza hayo. Tuone uzoefu wa Yosia tunapomalizia somo letu. Utawala wa muda mrefu wa Manase ulipita na unabii uliotumwa kwa Hezekia ulikuwa bado haujatimia. Watu walianza kujiuliza maswali ikiwa utakuja kutimia au la. Tangu mababa walivyolala, walisema mambo yote yanaendelea jinsi yalivyokuwa. Hiyo imekuwa ni lugha ya leo pia. Ilikuwa katika siku za Yosia sasa, mjukuu wa Manase, ndipo Yeremia alipotoa unabii. Kupitia nabii huyu Mungu alisihi Yerusalemu irudi kwake. Tazama, nitaleta juu yenu taifa kutoka mbali sana, enyi nyumba ya Israeli, asema Bwana. Ni taifa hodari, ni taifa la kale, taifa ambalo wewe hujui lugha yake au ulimi wake. Hivyo ndivyo Babeli ilivyofafanuliwa. Naam, na hukumu ya Yerusalemu inayokaribia ikaonyeshwa. Japo mambo unaona yanachelewa hata leo, lakini neno la Mungu litasimama imara na halitapoteza wakati. Yosia aliepushwa kuona uharibifu kamili wa Yerusalemu kwa sababu ya matengenezo ambayo aliyafanya. Anasema katika siku zake kulikuwa na kuadhimisha, anasema na kuadhimishwa na Yuda na Israeli pia, sikukuu kubwa zaidi ya Pasaka katika historia ya taifa, kwa sababu moyo wako ulikuwa mororo, nawe umejinyenyekeza mbele za Bwana. Tazama, anasema nitakukusanya kwa baba zako, na macho yako hayataona mabaya yote nitakayoleta juu ya mahali hapa. Hiyo ni Hezekiel, Story of Daniel and no. Hezekiel, Story of Daniel the Prophet, ukurasa wa 16 na 17 unaeleza hayo kwamba huyu mfalme Yosia aliepushwa kuona uchafu huo, aliepushwa kuona majonzi na masikitiko hayo. Kwa nini? Kwa sababu alifanya matengenezo pale ambapo wazazi wake walikuwa wameharibu. Yosia anasema alishika kiti cha enzi akiwa mvulana wa miaka minane tu, akiwa na miaka 19. Naam, akiwa na miaka 16 aliongoka vyema, na miaka miwili baadaye aliongozwa moja kwa moja. Aliongozwa mojawapo ya uamsho uliofikia mbali sana katika historia ya taifa hilo. Kisha akatoa maagizo ya kurekebisha hekalu, Bwana Yesu asifiwe, ambalo lilikuwa limesimama kwa karne 4. Danieli alikuwa mtoto tu wakati wa uamsho huu wa kitaifa ambao matokeo yake sasa chini ya uongozi wa mfalme Yosia yaliendelea kwa miaka mingi. Wakati kiongozi huyu Yosia alipoanguka kwenye uwanja wa vita mwaka wa 608 kabla ya Kristo na mwili wake kuletwa nyumbani kwa wanani hao? Kwa mazishi, ukaletwa nyumbani kwa mazishi. Sasa Danieli alikuwa kijana wa miaka 15. Sio vigumu anasema kuwazia maoni ya msiba huu anasema katika akili yake kijana huyu.
Anderson, Unfolding Daniel's Prophets, ukurasa wa 15 kinaeleza. Kabla ya huyu Yosia hapakuwa na mfalme mfano wake aliyemwelekea Bwana kwa moyo wake wote na kwa roho yake yote na kwa nguvu zake zote, sawasawa na sheria zote za Musa, wala baada yake hakuinuka mmoja mfano wake. Walakini pamoja na yote aliyofanya Yosia, Bwana hakuwacha ukiwa, hakuwacha ukali wa ghadhabu yake nyingi, ambayo kwayo hasira yake ilikuwa juu ya Yuda, kwa sababu ya machukizo yote ambayo Manase ameyachukiza. Bwana akasema neno hili, nitawahamisha Yuda pia mbali nami, kama nilivyowahamisha Israeli, nami nitautupa mji huu niliouchagua, naam Yerusalemu, na nyumba ile niliyoinena kwa jina langu. Anasema litakuwa humo, na nyumba ile niliyoinena jina langu litakuwa humo. Wafalme wa Pili 23 fungu la 25 hadi la 27 unaweza ukaangalia. Asante kwa kuwa nami ndugu mtazamaji. Karibu katika siku hizo tulizokuambia ambazo tutakuwa tukijifunza Danieli na Ufunuo. Hapa mwanzo bado ni historia, lakini tunakuja katika Ufunuo ambayo inaeleza moja kwa moja siku zote na unabii wote. Kwa hiyo ni vipindi ambavyo ni vizuri sana, tulikwambia vitakujia Jumatatu saa 8 hadi saa 9:30, vitakujia Jumatano na Jumamosi. Kwa hiyo karibu tuweze kuendelea kujifunza. Napenda kuhitimisha, katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalumu, ujumbe maalumu wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa wa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja. Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazwaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu na kufunikwa. Anasema tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu anazokwenda nazo. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli hata yodi moja wala nukta, wala kufunika ujumbe kwa maneno, kufunika ujumbe wa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sasa sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism kurasa wa 230 inaeleza hayo. Kazi yetu sasa, unavyotuona tunakuja kila saa 8 mpaka saa 9, ni kuwaamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote wameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu katika saa hii ya mwisho unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake, hasa wewe unayenitazama saa hii. Ujumbe huu unatakiwa kupelekwa, naam, watu waukubali au kuukataa. It's up to you. Hiyo inabaki mikononi mwako, lakini ujumbe lazima utolewe. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa funikwa tu, lakini au kwa hotuba laini laini au hotuba za staa ziliazo amani amani. Na wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu, hakuna amani katika dunia ya leo. Msidanganyike kwamba kuna amani, hakuna amani. Subiri mwaka huo ufike tu, ugonjwa huo ambao ni zaidi ya korona uje, utaona kwamba amani iko wapi. Na baada ya hapo ni continuously ni The final movement will be rapid one. Kwamba matukio ya mwisho haya yatakuwa yanafuatana tu, mara ugonjwa, njaa, hujakaa sawa, nini nini nini, utajishtukia upo mguu pande mguu sawa, Kristo amekuja au umepotea milele. Kwa hiyo ni wakati wa kuamka na kujifunza. Hayo ni alikuwa anasema mjumbe wa Mungu katika Signs of the Times, Disemba ni ya Disemba 23 mwaka 1887, mwaka 1897, I'm sorry, Volume 3 ukurasa wa 441 anaeleza hayo. Sasa kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi sana wanakimbia na wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache, huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa wa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache, ndugu mtazamaji. Basi kuna kitabu hiki nitakupendekezea tena saa hii. Kitabu kinaitwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista. Kinauzwa shilingi 5,000 tu kwa rejareja na 2,500 kama utachukua vingi zaidi ya nakala 20. Kitabu ni kizuri, ni kizuri sana. Maana kinaeleza uasi wa SDA, lakini pia kinaeleza imani ya wa SDA ya kwanza na huku waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50 ambayo alikuwa nayo akitembea nayo, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika kutoka watumishi wa Mungu hadi watu wanaoendesha misa siku ya Jumamosi tu. Kwa hiyo viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea zimewekwa humo, au ushahidi mbalimbali utajisomea we mwenyewe. Tafadhali, tafadhali, kwa wale wanaotumia simu, unaweza ukaingia katika tovuti yetu ambayo ni www.reformedremnant11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hiyo, kwa hitaji la vitabu kama nilivyokuonyesha, au vipeperushi au ubatizo au jambo lolote, tafadhali unaweza ukapiga simu saa yoyote katika namba zinazopita kwenye skrini yako. Alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apulaye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorintho wa kwanza 9 fungu la 10. Basi ndugu mtazamaji, ikiwa umeguswa na ujumbe wa saa 11, sasa huu ni ujumbe wa kilio kikuu tunapochambua Daniel and Revelation. Tafadhali sadaka yako na zaka yako bado, kama jinsi ambavyo ni mpango wa Mungu wa kutoa zaka na sadaka, inahitajika iweze kupanua kazi ya Mungu mbele, iweze kuchapa vipeperushi, kununua vitabu, kuchapisha vitabu, lakini pia kutanua lugha, kutanua mahubiri haya katika lugha mbalimbali. Unaweza ukatuma sadaka yako au zaka yako katika CRDB Bank ambayo jina la akaunti ni SDLR. Namba ya akaunti na mitandao mingine ukipenda kutumia M-Pesa, Airtel Money au Tigo zinapita kwenye skrini yako. Lakini nitazitaja kwa faida wanaonisikiliza na hawanioni wala hawaoni hizo namba kwenye skrini yao. Wale wanaosikiliza kwenye redio, jina la namba ya akaunti ni 01 50 72 43 74 700. Voda ni 0758 438 735. Airtel 0789 164 774. Tigo ni 0717 064 774. Basi Mungu na wabariki nyote kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Tukutane tena saa 11 katika siku ya leo tutakapokuwa tukijifunza mambo makuu ambayo Mungu ameruhusu tujifunze. Basi tupige magoti na tuombe. Mungu wetu mtakatifu sana, tunakushukuru kwa kuwa nasi mwanzo hadi masaa haya. Tunaomba utusamehe, ujumbe huu usiende bure, lakini tusaidie kupiga hatua moja au mbili katika kujiandaa na kufuata wewe. Tunaomba ulinzi katika roho zetu, tusije kuanguka hata katika mawazo tukaanguka mikononi mwa adui. Tunaomba tukae mikononi mwako siku zote hadi ujapo, ukituimarisha siku baada ya siku kwa ajili ya ufalme wako. Kwa jina la Yesu tumeomba, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha Mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.